Uhali gani mwanamichezo, karibu sana katika Scoreboard ya UND TV. Hapa tunaangazia masuala mbalimbali ya michezo. Utakuwa nami Salum Ibrahim, na kubwa ambalo tunaliangazia siku ya leo ni kuhusiana na tetesi hizi za usajili, lakini pia zile taarifa ambazo tayari zimeshathibitishwa na klabu moja ama klabu nyingine kuhusiana na wachezaji ambao wamewasajili hadi sasa hivi. Lakini siku ya leo jicho letu tunaangazia zaidi pale katika mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana katika klabu ya Young Africans, na hapa nitaenda kukuambia wachezaji ambao hadi sasa hivi wameshasajiliwa ndani ya klabu hiyo ya wananchi. Mchezaji wa kwanza ambaye ameshasajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans ni Musa Balakonte, na taarifa zinasema kuwa mchezaji huyu pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika orodha ya klabu ya Simba Sports Club, lakini isivyo kwa bahati kwa Simba, lakini jambo zuri kwa Young Africans, mchezaji huyu ameelekea katika mitaa hiyo ya Jangwani. Mchezaji wa pili ambaye hadi sasa hivi amesajiliwa na Young Africans ni Offen Chikola. Mchezaji huyu amesajiliwa kutoka pale katika klabu ya Tabora United. Mchezaji wa tatu ambaye ameshasajiliwa na Young Africans hadi sasa hivi ni Abdul Nasir Mohamed Casimiro. Huyu ni kijana kutoka klabu ya pale Mlandege FC ya pale Zanzibari. Lakini klabu ya Young Africans pia imefanya usajili wa kocha mpya, na huyu kocha anaitwa Romain Folz, na huyu kabla ya kuja Young Africans alikuwa ni kocha msaidizi pale katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Lakini pia klabu ya Young Africans imefanya usajili wa mchezaji Lassine Kouma. Huyu ni mchezaji ambaye pia amesajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans na atakuwa anavaa jezi nambari 8. Ukiona mchezaji anavaa jezi nambari 8 bila shaka ni mchezaji fundi kweli kweli. Lakini pia klabu ya Young Africans imefanya utambulisho wa mchezaji mpya ambaye anaitwa Abubakar Nizar Othmani almaarufu Ninju, na mchezaji huyu pia anatokea pale katika visiwa vya Zanzibar. Bila shaka msikilizaji na mtazamaji, ukiangalia kwa makini utagundua Young Africans mwaka huu wameenda kutazamia pale katika visiwa ili kuweza kupata vipaji kweli kweli, na kule Zanzibar wachezaji wapo kama tunaona kina Baka hapa, lakini hapo zamani Young Africans alikuwepo Cannavaro ambaye alikuwa anazima pale beki wa kati ndani ya klabu ya Yanga na alifanya vizuri kweli kweli. Bila shaka hiki kinachoendelea kwa Young Africans kwenda kuangalia wachezaji kule visiwani ni mwendelezo tu, kwa kuwa wachezaji ambao wanachukua kule wameonyesha imani kubwa na kiwango kizuri ndani ya klabu ya Yanga. Ukiachana na wachezaji ambao wamesajiliwa hadi sasa hivi, kuna wachezaji ambao wameongeza mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Pacome Zouzoua ni mmoja wa wachezaji ambao wameongeza mkataba ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia Dennis Nkane ni mmoja wa wachezaji ambao wameongeza mkataba ndani ya klabu ya Young Africans. Max Nzengeli anaungana nao pia katika orodha ya wachezaji hao ambao wameongeza mkataba ndani ya klabu ya Young Africans. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, msikilizaji wa Scoreboard ya UND TV. Mimi naitwa Salum Ibrahim, nikutakie kila la heri kwa sasa, tukutane tena wakati ujao.